Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Asante. Naitwa William Modesti.
Ongeza sauti kidogo kama kaka mwenye nguvu.
Naitwa William Modesti.
Ehe.
Nilikuja hapa na tatizo, nilinyolewa nywele kichwani.
Ulinyolewa nywele kichwani.
Ndio.
Inamaanisha nini kusema ulinyolewa? Ulienda saluni ukanyolewa au ilikuwaje?
Nilinyolewa nywele kichwani na wachawi.
Ehe.
Nikawa na
Ulijuaje kama ni wachawi sasa? Yaani tueleze ilikuwa kuwaje mpaka unasema kwamba ulinyolewa na wachawi?
Mara ya kwanza kabla ya yote sikuwa huku, nilikuwa Mwanza.
Ulikuwa Mwanza.
Ndio.
Ehe.
Nilikuwa kwenye kazi zangu.
Ongeza sauti kidogo watu wasikie.
Baada ya hapo mimi nilikuwa ninyolewa kule nyuma ya kisogo, nilikuwa sijioni.
Ehe.
Nikiangalia mbele na kioo naenda kazini. Lakini baada ya kukaa kule watu wakaniita, vipi, mbona tunaona umenyolewa nywele?
Ehe. Ehe.
Nikasema nywele, tangia nizaliwe nilikuwa sijawahi kunyolewa.
Ehe. Hujawahi kunyolewa. Ehe.
Nilipogeuka akaniambia umenyolewa kichawi.
Ehe.
Ikabidi nifanye taratibu alizonielekeza, nikaenda kwa mganga wa kienyeji.
Ehe. Ukaenda kwa mganga wa kienyeji ili nywele zipate kuota.
Ndio. Zipate kuota.
Maana yake zikataa kuota au unamaanisha kitu gani?
Hazikuota, alimaliza miezi 4 nikipala nywele zinazidi kuisha.
Miezi 4 nywele hazijaota.
Kuota.
Ehe.
Baada ya hapo nikawa nimefanya kazi, nikabidi nirudi
Baada ya kufanyaje? Ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Ehe.
Ikabidi nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani
Ehe. Ehe.
nilikuwa naweka madawa madawa.
Ehe.
Baada ya siku nakuja kujiangalia kwenye kioo kikubwa, nikakuta kama vile nywele zinachomoza.
Ehe. Zinatokeza tena. Ehe.
Zilipotokeza zikawa zimeziba.
Ehe.
Nikakaa kama mwezi mmoja hivi.
Ehe.
Alafu nikanyolewa sehemu nyingine.
Ukanyolewa tena. Au unanyolewaje? Unakuwa umelala yani inakuwaje yani?
Nikiamka asubuhi sizikuti.
Uzikuti.
Nilikuwa nishapanga kuwa nanyoa kipara ili wasizikute kichwani.
Yaani kwamba kunyoa kipara ili ionekane kwamba haujanyolewa. Ehe.
Baada ya hapo ndo nikawa Nyakato, nikakutana na Meli hapo.
Meli ni nani? Yaani sema vizuri.
Meli ni mtumishi wa hapa kanisani.
Ukakutana na mtendakazi wa mahali hapa. Ehe.
Ndo Tulikuwa tunaongea sana, ndo nikamwambia nilikuwa nimenyolewa mara ya kwanza niko Mwanza.
Ongeza sauti kidogo. Ehe. Ehe.
Nikuja huku Na penyewe nikanyolewa.
Sasa umekuja Bukoba. Ehe.
Lakini baada ya hapo mganga aliniambiaje?
Ehe.
Huyu anayekufuatilia hata uende Ulaya atakuona na Na ana nguvu sana.
Ehe. Ehe. Atakuona. Kwa hiyo wachawi wanaweza kumfuata mtu mahali popote.
Popote.
Kwa uwe Ulaya, uwe Mwanza, uwe Kenya, unaniona hapa, wanaweza kufuata mahali popote. Ehe.
Baada ya hapo ndo nikaongea na Meli, akanielekeza nije huku, nikawa nakuogopa.
Ukawa unaniogopa mimi mchungaji?
Akasema nitampigia simu uende ukamkuta.
Au ulikuwa unahisije? Unahisi uoga ndani au inakuwaje? Ehe. Kwa mchungaji nani sasa ulikuwa?
Kwa mchungaji Geofrey Hamurungi.
Alikwambia uje kwa mchungaji?
Geofrey Hamurungi.
Ehe. Ongea sauti kidogo.
Ndo nikaa mara ya kwanza alivyoniambia sikuja, nikaogopa.
Ehe.
Akaniuliza ulienda?
Ehe.
Nikamwambia nitaenda.
Ehe.
Nikawa nahisi kama uoga fulani.
Ehe.
Ikafuata tena siku nyingine, umeenda? Sikuja.
Ehe.
Akasema tuna mkesha wa Ijumaa.
Ehe.
Utenge muda twende wote.
Okay, maana nikuulize kidogo. Kabla ya nywele kunyolewa, ulikuwa unaota nini?
Nilikuwa naota vitu, yani vitu vizito sana ambavyo yani mpaka Mpaka unasisimka, unaota unapaa, unaota Unaota unafukuzwa na simba.
Ongeza sauti, ehe. Unaota unapaa. Ehe.
Kuna siku moja nilipokuja kunyolewa kwenye kisogo, nilikuwa nimelala.
Ehe. Ehe.
Sikuwa nyumbani, nilikuwa nimeenda kazini.
Ndio.
Usiku ukaingia, ikabidi nilale lodge.
Ehe.
Lakini nilipolala nikaota kama kuna simba wananikaribia.
Ehe. Ehe.
Wale simba niliwakimbia.
Ehe.
Niliwakimbia nikapanda juu ya paa.
Ehe.
Yani niko kwenye ndoto.
Ehe.
Wale simba walitafuna nyumba nzima.
Wanakutafuta wewe.
Wakabakiza kapaa kidogo ndio nikasalia. Nikamwambia nimewashinda.
Ehe.
Wakaondoka. Ila asubuhi naamka ndio ni
Umenyolewa sasa. Sasa baada ya kuwa umeambiwa na mtumishi wa Mungu wa mtendakazi wa mahali hapa kwamba uje kuonana na mimi hapa, ikawaje sasa?
Ndio nikaja hapa kanisani nikakuelekezea jinsi ilivyokwenda.
Ehe.
Ukaniombea.
Ehe.
Ukasema na Mungu atatenda.
Ehe.
Nikaondoka.
Ehe.
Nikawa nachunguza, haikupita siku tatu nikakuta nywele zote zimefuta.
Piga Yesu makofi mazuri sana. Yaani ndani ya siku miezi 4 umenyolewa nywele. Ndani ya siku 3 nywele zikaota.
Zikaota.
Sasa kabla ya kuja mahali hapa biashara zilikuwa zinaendaje?
Zilikuwa zinagoma. Hata nipunguze bei watu hawaji kwangu.
Ehe.
Hata nifanyeje hawaji.
Ehe.
Yaani unapanga na mtu kazi, unamshushia bei.
Ehe.
Haji kwako, anaenda kwa watu ambao
Anaenda kwa watu wengine. Ehe.
Nilipokuja mahali hapa biashara ilienda vizuri kadri ya hali ilivyo kiuchumi.
Ehe. Ehe. Mhm.
Hela nilikuwa naipata uhakika.
Ehe.
Nikipanga na mtu lazima anitafute mwenyewe.
Mpaka sasa hivi biashara inaendaje sasa?
Biashara inaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Piga Yesu makofi mazuri sana. Sasa ni vizuri tuelewe kwamba Nguvu za giza zipo. Zipo kabisa. Unaweza kuwa hapo una vifungo ambavyo vimekushikilia, lakini Yesu anaweza kufungua. Kama aliweza kumfungua kaka hapa, na wewe anaweza kufanya nini? Akakufungua. Amen. Amen. Biashara imegoma, unafanya mambo hayaendi, ndoa imekuwa vurugu, unaamka usiku unaota manyoka, unaota simba, unaota nyoka, black mamba yale. Unapokuwa umeota yale majoka, unaamka asubuhi una hasira. Unaamka asubuhi una hasira, unajisikia kwamba hutaki kukaa na mtu au kuongea na mtu yeyote. Zile ni nguvu za giza zimetolewa kwenye ufalme wa giza ili kuharibu maisha ya mtu mwingine duniani, mtu fulani duniani. Naamuru kwa jina la Yesu, kila kifungo kilichokushika ikuachilie kwa jina la Yesu.